Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ikhtara'a min al'adami almawjudat wa adhhara min almawjudat alkainat wa abda'a fi hikmatihi fi fadaili alfa'ilati walmunfa'alat wa aqama alajsama almutaallifat ala arba'i taba'i'in mukhtalifat وقدر المنافع والمضرات والأسقام والصحات والحياة والممات. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته عدد السكون والحركات. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Imma ndugu zangu Waislamu, ama mimi katika mada yangu siku hii ya leo, hasa katika semina muhimu hii, nakusudia nifikishe kwenu mada yenye anwani inayosema mawani'ul hamli wa ladhatul jimaa. Mawani'ul hamli bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo.
Lakini leo nitaelezea zaidi kwa kina zaidi sala la mawani'ul hamli, viziwizi vya mimba, na nikakuomba Muislamu mahala popote ulipo, basi ushike peni na karatasi ili uweze kuandika pointi muhimu ambazo biidhnillah huenda itakuwa ni sababu ya kufanikiwa katika yale ambayo tunayoyataraji kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma katika sura ya 30 bimaana surati Rum aya ya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na katika dalili za kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuumbieni katika nafsi zenu, Mwenyezi Mungu kawaumbieni wake, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu amewaumbieni waume. Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu wake wapate utulivu kwa waume, na kadhalika waume wapate utulivu kwa wake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na watoto. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hakika katika yote hayo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ishara tosha kwa watu wenye kukaa na wakatafakar ukubwa, utukufu na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ishara tosha kwa watu kutafakar uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna vitu ambavyo insha Allah tunapenda kuvizungumza kama darsa maalum kwenu nyinyi ndugu zangu ambaye mtapata mada hii na kuitazama kwa kina mno, ili tuweze kujifunza mafundisho yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo muhimu ambayo aliotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika ujumla ya masala ya viungo vya uzazi kwa mwanamke, tukimsoma bwana mkubwa Dr. Muhsin Aqil katika kitabu chake Tibbul Imami Sadiq, yeye anasema yatakawanu aljihazu tanassuli min a'dha'i tanassuliyati dhahira wa a'dha'i tanassuliyati albatina, kwamba vimejitengeneza viungo vya uzazi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vimejitengeneza viungo vya uzazi kwa mwanamama, viungo ambavyo vinavyoonekana kwa macho ya kawaida na vipo baadhi ya viungo visivyoonekana katika hali ya macho ya kawaida. Sasa katika mfumo wa hali ya namna hii, bwana mkubwa anatueleza kwa ufasaha na kwa uzuri mno, anasema amma al-a'dha'u dhahira, ama viungo vya uzazi ambavyo vinavyoonekana vilivyo dhahir, hivi vimeshikamana au ni viungo vya uzazi takriban ni viungo 7 katika sehemu ya mwanamke, na hii inatakiwa kwa mwanamume aweze kufahamu viungo hivi 7, alafu kisha baada ya hapo ndio tupate natija ya kupata watoto kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa futhatul farj. Ni kitu muhimu ambacho we mwanamume inatakiwa ukitambua vizuri mno. Kitu cha pili ni kitu kinachoitwa shafirani saghiran, hivi inatakiwa kuvifahamu kwa uzuri.
Kitu cha tatu kina kitu kinachoitwa ashafirani alkabiran, hiki ni kitu cha tatu. Kitu cha nne kuna kitu kinachoitwa dahliz. Kitu cha tano kinachoitwa samah, bimaana majra ya qanatu majra albauli. Kitu cha sita ni kitu kinachoitwa badhru, na kitu cha saba kuna kitu kinachoitwa jabalu zahara. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo wewe kama mwanamume natakiwa uvifahamu kwa mkeo, ili kadhalika muwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Leo insha Allah mimi nitazungumza kwa ufasaha mno katika sala zima la mawani'ul hamli, viziwizi vya ujauzito, namna gani mtu anaweza kufikia kupata natija ya kupatikana kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili likiwa ni darsa muhimu kwa Muislamu yoyote yule aweze kulifahamu jambo hilo, ili mambo yaweze kwenda katika mstari ambao unaotakiwa na tuweze kuthibitisha mafundisho yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu vya msingi kabisa vinavyoitwa duratul khisbi lilhamli. Yani duratul khisbi lilhamli maana yake ni mzunguko muhimu ambao huo mzunguko kama mtu ataufahamu vizuri, basi itakuwa ni sababu ya mtu huyu kufikia katika malengo ya kufanikiwa kupata kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo duratul khisbi lilhamli, mzunguko wa neema katika masala ya kufikia katika ujauzito ni upi huo? Hapa ndipo ambapo nataka nikae kwa uzuri na nieleze kwa ufasaha ili kila mmoja aweze kufahamu na tufuate utaratibu aliotuelekeza Bwana Mtume Muhammad. Mwisho wa siku tuwe ni wenye kupata natija iliyokuwa bora, lakini kadhalika tuwe ni watu ambao wenye kuneemeka kwa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini hiyo duratul khisbi lilhamli? Kitaalamu watusama duratu shahariyatul haidhiya, kitaalamu unaitwa ni mzunguko wa masiku ya hedhi ya mwanamama katika mwezi mzima. Kuna mzunguko wa masiku ya hedhi ya mwanamama katika muda wa mwezi mzima. Basi haya katika ndani ya masiku hayo, bimaana kuna masiku manane ambayo kitaalamu yanaitwa ayyamul khisbi au ni masiku ya neema, bimaana kwamba man jamaa fiha kana sababan lilhamli, bimaana mwenye kufanya jimai katika masiku hayo manane itakuwa ni sababu ya kupatikana kwa watoto. Lakini wakati tukiona kuna siku nane muhimu ambazo hizo tutakuja kuzifafanua na kuzibainisha kwa uzuri mno, ili kila mmoja aweze kuzifahamu kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia kuna vitu vinavyoitwa duratul uqmi lilhamli, bimaana mzunguko wa masiku tasa kwa mwanamama. Na hii mzunguko wa masiku tasa kwa mwanamke nayo ni masiku 20, ambayo hayo masiku 20 ambayo mtu akifanya jimai katika masiku hayo 20 la yatimu hamlu ghaliban, kawaida hawezi mwanamama kufanikiwa kupata mtoto ndani ya masiku hayo 20 ambayo kitaalamu yameitwa ayyamul uqmi au ni masiku yaliyotasa. Hapa ndipo mahala pa msingi ambapo nataka nilitoe darsa hili kwa ufasaha na kwa uzuri mno, ili kila mmoja aweze kupata natija ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi tumekuwa tunaoa na tunataraji kupata watoto, lakini inakuwa ni mtihani mno, tunakosa kupata watoto labda kwa mambo ambayo huenda kama tungeyafahamu Mwenyezi Mungu angetujalia tukafanikiwa kufikia kupata watoto kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu moja katika gharad, katika malengo ya msingi ya mwanamume kuoa au mwanamke kuolewa, moja katika malengo ya msingi ni kufanikiwa kupatikana kwa watoto. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tazawwaju alwaluda alwadud, waoweni wanawake wenye vizazi na ambao wenye mapenzi na nyinyi. Bimaana mkifanya hivyo itakuwa ni sababu moja katika kufikia kupata malengo ya kufikia kufanikiwa kupata watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi nyingine Bwana Mtume akasema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama. Mtume akasema oaneni ili muwe wengi, hakika mimi Mtume nitajifakhiri kwa kupatikana kwa watoto wengi waliozaliwa ndani ya ndoa. Itakuwa ni moja katika fahari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na moja katika malengo ya kupatikana kwa watoto, maana yake ni sisi wanadamu kunufaika na dua njema ambazo tutakazoombewa na watoto wetu, kama alivyobainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Akasema Mtume, anapokufa mwanadamu amali zake zote zinasimama isipokuwa mambo matatu. Haya mambo matatu yatabakia kuwa ni natija na faida yenye kuendelea kwa yule ambaye tayari sasa hivi yupo katika maisha ya barzakh au maisha ya kaburini. Akasema jambo la kwanza, sadaqatun jariya, Sadaka yenye kuendelea. Mtu amejenga msikiti au amejenga madrasa au kajenga kituo kwa ajili ya watoto yatima au kafanya neema miongoni mwa neema, akajenga vitu miongoni mwa vitu ambavyo ni manufaa katika jamii ya Kiislamu au katika jamii nzima ambayo tunayoishi nayo, basi huyu mtu atakuwa ametoa sadaka yenye kuendelea. Hata kama akifa mtu huyu, bado faida zake, thawabu zake zitakuwa zinaendelea kumfuata akiwa kaburini kwake. Cha pili akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo mtu anaweza kupatia manufaa kwayo, akawa anapata manufaa kutokana na ilmu hiyo, watu wakanufaika kutokana na yeye, akatoa kanda mbalimbali, watu wakaendelea kupata nasaha, watu wakaendelea kunufaika, watu wakaendelea kufundishika, watu wakaendelea kupata faida juu ya faida kutokana na kanda ambazo au darsa ambazo mtu huyo alikuwa akizifanya. Mwisho akasema au waladin salihin yad'u lah, au akapatikana mtoto mwema ambaye sifa ya mtoto huyo akawa anamkumbuka mzazi wake na kisha anamuombea dua mzazi wake, Mwenyezi Mungu amjalie mzazi wake awe ni mmoja miongoni mwa watu waliokuwa wema. Ni moja katika malengo ya sisi kuoa ni kunufaika na dua za watoto wetu walio wema. Mawani'ul hamli, bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli, bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika swala zima la tendo la ndoa.
Sasa ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ya msingi ambayo nataka niyabainishe hapa ili ifikie kila mmoja afikie kufanikiwa kupata mtoto, na ikiwezekana biidhnillah Mwenyezi Mungu atujalie kupata watoto waliokuwa wema, na ili tuweze kunufaika kwa dua zilizokuwa njema ambazo tutazoombewa sisi na watoto wetu ambao tutakaokuwa tumewaacha katika dunia hii. Sasa namna gani mtu anaweza akafanya ili akafanikiwa kufikia katika kupata watoto ambao waliokuwa wema? Hapa ndipo sasa nataka niingie katika yale masiku manane ambayo yanaitwa ayyamul khisbi, masiku manane ya neema. Na hapa nataka niingie katika yale masiku 20, ni masiku tasa, alafu tuone mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nini tunaweza kufuata utaratibu ili tuweze kufikia natija ya kufanikiwa kupata neema ya kupata neema ya watoto kama jinsi ambavyo Allah alivyotueleza katika sura 30 katika aya 21. Ndugu zangu, tunaposema mwanamama au mwanamke ana masiku manane ya neema, lakini kadhalika mwanamke ana masiku 20, masiku tasa yasiyozaa, bimaana mwenye kufanya jimai katika masiku hayo 20 mkewe hawezi kupata ujauzito, isipokuwa ni nadra sana kufanikiwa kupata ujauzito katika masiku haya. Kuna vitu vinavyoitwa ad-duratul haidhiyatul muntadhima wa duratul haidhiyatu ghairu muntadhima. Kuna mzunguko wa hedhi ya kina mama ambayo inajulikana, iliyopangika, imekaa katika utaratibu na mpangilio wake maalum, lakini upo mzunguko wa hedhi ya kina mama ambao haukukaa katika utaratibu au katika tarehe maalum. Miongoni mwa kina mama wapo ambao wanajua tarehe zao za kuingia katika ada zao na wanajua tarehe za kutoka katika ada zao, lakini miongoni mwao wapo ambao hawajui anaingia tarehe ngapi na wala hajui anatoka tarehe ngapi. Hapa panahitaji uzuri mno kuweza kutulia na kubainisha kwa kina, ili kila mmoja aweze kufahamu kwa uzuri namna gani anaweza kufanikiwa kupata natija kupatikana kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema ad-duratul haidhiyatul muntadhima, yani mzunguko wa hedhi ambao uliokaa katika utaratibu wake. Unakuwaje huu mzunguko wa hedhi ambao uliokaa katika utaratibu wake? Kawaida yake huwa ni mzunguko ambao unakuja katika kila mwezi wa Kiarabu, unakuja katika tarehe 29 katika siku maalum au tarehe 30. Huu unaitwa ni utaratibu au mzunguko wa hedhi ambayo iliyokaa katika utaratibu maalum. Sasa huyu ambaye hedhi yake imekaa katika utaratibu maalum, ambayo tutaona ni masiku gani hayo manane ambayo kwake anakuwa ni masiku ya neema na ni masiku gani ambayo ni masiku 20 kwake anakuwa ni masiku tasa. Hapa ni sehemu muhimu ambayo insha Allah subhanahu wa ta'ala nataka niibainishe, lakini kabla sijabainisha masiku hayo manane, lazima nikufahamisheni ndugu zangu, kuna njia tatu muhimu ambazo hizo njia tatu kama utazitekeleza itakuwa sababu ya kufanikiwa wewe kupatikana kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimsoma mwanachuoni Abdul Fattah katika kitabu chake ambacho kinachoitwa An-Nafsu wa Amraduha wa Ilajuha, au kitabu chake kinachoitwa Aljinsu baina ar-rajuli wal mar'a, jinsia baina ya mwanamke na mwanamume, utakuta amebainisha, anasema kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo vikipatikana hivyo vitu vitatu itakuwa ni sababu ya kufikia huyu mwanadamu kufikia kufanikiwa kupata watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adh-dhakar, Kitu cha pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min aluntha. Kitu cha tatu akasema watakunu albuwaidatu hayya. Akasema kitu cha kwanza jurthumatun manawiyatun hayatun min adhakar. Kitu cha kwanza isipatikane chromosomes, yani ipatikane mbegu za kiume zilizo hai na zilizo na afya zenye uwezo wa kuweza kulirutubisha yai. Zikipatikana hizi, cha pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilati an mabidhiha min aluntha, kwamba hizi huyu mwanamume awe na uwezo wa zile mbegu kwenda zikakutane na yai ambalo liloiva, yai ambalo lilotoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai katika tumbo la mwanamama, na kisha likaja yai hilo likasubiria katika sehemu ya jihaz ambapo linasubiria kurutubishwa katika maeneo haya. Basi ikipatikana hizi, bimaana mtu akiweza kuzikutanisha mbegu hizi na yai, basi hii ni moja katika sababu au njia au wasail maalum za kufikia mtu kufanikiwa kupata mtoto. Cha tatu akasema watakunu albuwaidatu hayya, na yale mayai yanayozalishwa katika tumbo la mwanamama yanatakiwa yawe ni mayai hai na yenye uwezo wa kuweza kurutubishwa. Hali ya namna hii, kama zitapatikana hali hizi tatu kwa idhini ya Allah, itakuwa ni sababu ya watu kufikia kufanikiwa kupata watoto kama wanavyotamani. Sasa katika hali ya namna hii kuna swali la kujiuliza. Tumeona hapa kuna vitu vitatu. Kwanza, zipatikane chromosome zilizo hai katika mbegu za kiume, kwanza ziwe hai lakini ziwe na afya na zenye kuweza kurutubisha yai la mama. Cha pili tukasema zikutanishwe na yai ambalo lilokuwa tayari liloiva, lilotolewa katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai, lilokuja kusubiria katika sehemu ya jihazi almar'a kwa ajili ya kusubiria mbegu za kiume na kuanza talqih au kurutubishwa katika maeneo haya. Cha tatu tukasema yai liwe lipo hai. Sasa kuna swali la kujiuliza, ni wakati gani mayai au yai la mama linatoka katika sehemu ya uzalishwaji wa mayai na linakuja katika sehemu ya kusubiria kurutubishwa hapo, ili tuone masiku 8 ya neema na tuone masiku 20 ambayo ni masiku yasiyozaa. Mwanachuoni Abdul Fattah anasema khurujul buwaidatu min almabid, utokaji wa yai katika sehemu ya uzalishaji wa mayai, ma baina asadis ashar au thani ashara qabla alhaid almuqbil, yani huwa yai linatoka kutoka kuanzia siku ya 16 kuja siku ya 12 kabla ya hedhi ijayo, yani kuanzia siku ya 16 kuja siku ya 12 kabla ya hedhi ijayo. Basi hizi haya masiku matano huwa yanaitwa ni masiku ya neema, kwa sababu hapa yai linasogea sasa kwa ajili ya kusubiria kupata mbegu za kiume. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa haya masiku matano ndiyo yai linasogelea kwa ajili ya kusubiria kupatikana kwa mbegu za kiume, ambayo tumesema ni siku kuanzia siku ya 16 kuja siku ya 12 kabla ya mwanamke kuingia katika hedhi ijayo. Haya yanaitwa ayyamul khisbi, ni masiku ya neema ambayo man jamaa fiha kana sababan lilhamli, atakayefanya jimai katika haya masiku matano itakuwa ni sababu ya mtu huyu kufanikiwa kupata ujauzito kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama yai litakuja na likafika katika sehemu ya jihaz, katika sehemu ya kusubiria pale, na likawa halikupata zile mbegu za kiume, nini kinaweza kutokea baada ya hapo? Kimsoma mwanachuoni Abdul Fattah anasema albuwaidatu allati lam talqah sari'an, yai ambalo halijarutubishwa kwa haraka, lam tahtafidh bihuyiyatiha, haliwezi kuhifadhi au kulinda ule uzima wake, uhai wake, illa 24 saatan, isipokuwa ni masaa 24 tu ala al-akthar. Tena hivyo ni vipimo vya urefu, bimaana yai ambalo lilotoka katika sehemu ya mabidh ya uzalishwaji wa mayai na kisha yai lile likaja katika sehemu ya jihaz ili kusubiria kupatikana kwa mbegu za kiume, lakini kisha yai hilo likakaa kwa muda mrefu halikupata zile mbegu za kiume, basi hapo haliwezi kuhifadhi uzima wake wala uhai wake isipokuwa ni kwa muda wa masaa 24 tu. Tena hivyo ni vipimo vikubwa mno. Katika hali namna hii, yai hili litahuzunika, baada ya kuingiwa na huzuni litapasuka, baada ya kupasuka ndiyo mwanamama ataingia katika ada yake. Sasa masiku 8 au masiku 5 tunayoyasema ni kuanzia tarehe 16 kuja tarehe 12, ambayo kabla ya mwanamke kuingia katika hedhi inayofuata. Haya yanaitwa ni masiku ya neema. Man jamaa fiha kana sababan lilhamli, atakayefanya jimai katika masiku haya matano ni sababu ya kufikia kufanikiwa kupata watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini kule tulisema masiku 8? Naam, tumesema masiku 8 kwa sababu kuna vitu vifuatavyo. Kuna kitu kinachoitwa yani muddatu hayati jurthumatil manawiya, kuna muda wa uhai wa zile Chromosomes, mbegu za kiume kuwa hai katika sehemu ya rahmi ya kizazi cha mwanamke takriban kwa muda wa masiku matatu. Siku tatu ni siku ambazo zina uwezo wa kusababisha ya kuwa zile mbegu za kiume zikawa zipo hai katika sehemu ya kizazi cha mwanamke. Ukiunganisha masiku haya matatu ya uhai wa mbegu za kiume katika sehemu ya kizazi cha mwanamke na ukaunganisha na masiku haya matano ambapo yai linatoka katika sehemu ya mabidhi ya uzalishaji wa mayai kuja katika sehemu ya kusubiria kupatikana kwa nutfa, utapata jumla yanapatikana masiku manane ambayo kitaalamu tunaitwa ayyamul khisbi, ni masiku ya neema ambayo mtu akidili na mkewe katika masiku haya itakuwa ni sababu ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini masiku yaliyo chini ya hapo, bimaana kuanzia tarehe 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 na 2 na 1, basi haya masiku ni masiku tasa ambayo wewe kukutana na mkeo hauwezi kufanikiwa kupata kwa watoto. Na kuanzia tarehe ambayo iliyokwenda mbele zaidi, tarehe 20 kwenda mbele huko, pia ni masiku tasa ambayo mwanamke hawezi kufanikiwa kupata ujauzito katika masiku haya. Sasa lazima uwe na maarifa ya kuweza kufahamu vizuri masala haya ili tufikie natija ya kufanikia kupata watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema waliidahi muddati imkani alhamd, na kwa kuweka wazi muda wa uwezekano wa mtu kufanikiwa kupata mtoto. Yaqau alhablu, mtoto au mimba inaweza kupatikana fil ayami thamaniyati alwaqi'ati ma baina yaumi thani ashara ila 19 qabla alhaid almuqbil. Hii inaweza mtu akapata ujauzito ndani ya masiku takriban masiku kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 19 kabla ya kuingia katika hedhi ijayo. Yani masiku manane haya ndio masiku bora, ama masiku ambayo tofauti na hayo kitaalamu yanaitwa ni masiku tasa ambayo la yahmal fi au la tahmal fiha, mwanamke hawezi kupata ujauzito katika masiku haya. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya uzazi wa mpango kwa njia salama iliyokuwa bora, zingatia tarehe za mkeo katika hali ya namna hii, biidhnillah itakuwa ni sababu ya kupanga uzazi katika mustawa ambao ulikuwa mzuri, bila kutumia madawa ambayo mwisho wa siku yana madhara yaliokuwa makubwa, ambayo anaweza kutengeneza kitu kinachoitwa sirtanu rahmi, bi maana kansa ya kizazi, katika baadhi ya madawa mnayotumia ambayo yanaweza kuleta madhara katika sehemu ya kansa ya kizazi. Lakini kuna watu hapa wanaweza kujiuliza, kuna wanawake ambao hedhi yao inajulikana, anajua mwanamama kwamba anaingia tarehe ngapi, na mumewe anafahamu kwamba mke wake anaingia tarehe ngapi, anatoka tarehe ngapi. Hii itakuwa ni njia nyepesi ya kuhesabu ili kujua siku tasa ni zipi, na ni njia nyepesi kabisa ya kuhesabu na kujua siku ambazo ni siku za neema ni zipi. Hali hii itawapelekea wanapotaka kupata watoto itakuwa rahisi, na hali hii itapelekea wanapotaka kwamba wasipate watoto wafanye nini katika kufuata utaratibu wa mafundisho haya. Kwa nini? Lianna almar'ata taratan takunu alhaidhu indaha muntadhima wa taratan takunu ghairu muntadhima, kwa sababu miongoni mwa wanawake wapo ambao muda wao wa hedhi au hedhi zao zimepangilika zinajulikana, na wapo ambao hazijulikani, hazipo katika utaratibu maalum. Sasa falhaidhu almuntadhima, hedhi ambayo iliyopangika, sahlatu tahdid, hii inakuwa ni nyepesi katika kuyajua yale masiku ambayo yanayotakiwa. Mfano nitakaotoa katika sala hizi, idha kanat taati haidh yaumin, ikiwa hedhi inakuja katika siku ya 27, siku ya tarehe 27 mina shahr, katika mwezi, ikiwa hedhi ya mwanamke anaingia katika tarehe 27 katika mwezi, fatakunu muddatul khisbi, basi muda wa neema kwa huyu mwanamke ambaye aliyoingia katika masiku haya, muda wake wa neema inakuwa thamaniyatu ayyam, ni kwa muda wa masiku manane, ambayo masiku hayo manane naanzia siku ya 9 mpaka siku ya 16. Siku ya 9 mpaka siku ya 16 hii inakuwa ni katika masiku ya neema ambayo wa kabla na baada ya hapo au kabla ya hapo yanakuwa ni masiku tasa ambayo mwanamke hawezi kufanikiwa kupata mtoto. Ama idha kanat alhaidh ghair muntadhima, ama mwanamke akiwa hedhi yake haijulikani, haipangiki, haina utaratibu maalum, leo anaingia tarehe 25, mwezi ujao anaingia tarehe 30, mwezi unaokuja tarehe 2, basi anakuwa haeleweki eleweki, anakuwa katika hali namna gani huyu? Sasa hapa kuna njia mbili za kufanya ambazo za msingi, ili aweze kujua masiku ya neema na ili aweze kujua masiku tasa, na ili akifuata utaratibu huo iwe sababu ya kufanikiwa kupata natija kupatikana kwa watoto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mawani'ul hamli, bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli, bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika swala zima la tendo la ndoa.
Ama mwanamke ambaye hedhi yake inakuwa imeharibika, hajulikani, hajui anaingia tarehe ngapi katika hedhi yake, Labda kwa mfano mwanamke ameingia tarehe 25 katika haidhi yake, lakini wakati ameingia tarehe 25 na tunataka apatikane natija ya kupatikana masiku ya neema ili aweze kupata natija ya kupatikana kwa watoto kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna njia kuu mbili za msingi ambazo anaweza kuzifanya huyu mwanamama ili kuweza kuzifahamu siku za neema na ili kuweza kuzifahamu siku ambazo zisizozaa. Ni zipi hizo? Njia ya kwanza, atachukua yale masiku 8 ya neema, alafu kadhalika atajumlisha na masiku 11 tasa, masiku yasiyozaa, jumla itapatikana masiku 19. Hapo katika hizo siku 19 maana yake ndiyo mwanzo wa kuanzia masiku ya neema kwa mwanamke ambaye haidhi yake haijapangika. Kwa hiyo atakwenda katika masiku hayo, na hii siku ya neema itakuwa ni katika masiku mangapi ya neema kwa huyu mwanamama? Huyu mwanamama masiku yake ya neema yatakuwa ni masiku 6, si masiku 8 kama jinsi ambavyo ilivyo kwa wanawake wengine ambao hedhi yao iliyopangika. Masiku gani hayo 6? Maana yake unachukua 25 unatoa 19 unapata 6, ambayo hii 6 ndio masiku ya neema ya mwanamama ambaye hedhi yake inakuwa haikai katika utaratibu maalum. Ndio maana tukasema somo hili ni muhimu na ambalo linahitajika kabisa watu kufanya semina maalum kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, ili kila mmoja aweze kufikia natija ya kupatikana kwa watoto kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kueleza hayo, lakini nikueleze kwamba ilam ya akhi anna najaha hadhihi turqi au turqa, ya kwamba ufaulu katika njia hizi tunazoelekeza ambazo pia amezielekeza Bwana Mtume Muhammad, ufaulu wa kufikia kufanikiwa kupata mtoto au ufaulu wa kufikia kutofanikiwa kupata mtoto 80%. Hii ni asilimia 80, ni njia ina ufaulu wa asilimia 80. Wa amma al-20%, ama asilimia 20, hii inakuwa ni natija min khuruji albuwaidatu ardan qabla alawani au ba'da fawati almi'ad. Hii ina asilimia 20 zilizobakia, mwanamke anaweza kupata ujauzito katika nyakati zozote zile, kwa sababu wapo baadhi ya wanawake ambao vizazi vyao au sehemu zao za mabidhi za uzalishaji wa mayai unazalisha mayai katika nyakati zote, yani hata akiwa katika wakati wa tamthi, yani ule wakati wa kuingia katika ada zake, bado kizazi chake au mabidhi ile inazalisha mayai katika nyakati zote. Na hawa wanawake ni nadra sana kupatikana, ni wachache mno, si wengi, ni wachache mno. Ndio maana tukasema huu faulu katika hili ni asilimia 80 na kadhalika, na asilimia 20 inapatikana kwa wanawake ambao mabidhi zao zinazalisha mayai katika nyakati zote, hata wakiwa katika nyakati za ada zao. Lakini hapa kuna swali la mtu kujiuliza, ni sababu zipi ambazo zinaweza kupelekea mwanamke akawa katika hali ambayo ikamsababisha ya kwamba akawa ni mtu ambaye hedhi yake inabadilika badilika? Ni sababu zipi zinasababisha mwanamke kubadilika kwa hedhi yake, ili tupate kuona nini tunaweza tukaenda sambamba tupate natija ya kufanikiwa kupata watoto kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kwanza, ittirabu. Kwanza ni mwanamke kusongeka, kuwa na mawazo yaliyopitiliza kiasi, yashmul kulla jismi min shadidi almarad. Lakini wakati mwingine mwanamke akawa na maradhi makali, maradhi makubwa, maradhi yameshughulisha mwili wake. Hii nayo pia inapelekea mwanamke kubadilisha ile utaratibu wa ada yake. Lakini cha pili, tabdilu unfi fil munakh, mwanamke kubadilisha makazi kutoka sehemu ya baridi labda akaenda kuishi katika sehemu ya joto. Pia mwili wa mwanamke una tabia ya kubadilika, hali hii itapelekea kubadilika pia mfumo wa ada yake. Lakini vile vile mwanamke anapobadilisha mfumo wa maisha yake, kama vile kantiqali min aluzubati ila ziwaji, kama vile mwanamke kutoka katika maisha ya usimbe kwenda katika maisha ya ndoa, pia hapa napo huwa panabadilisha mfumo wa ada ya mwanamke. Huwa anabadilika kutoka katika ile ada yake ya kawaida na kubadilika kwenda katika mfumo wa hali ya katika ada katika mfumo mwingine. Lakini kitu kingine, baada alwilada, ni mwanamke baada ya kuzaa pia ada yake huwa inabadilika. Au ijhadhi yuhawilu alhaidha an sabiqi ahdihi, au vile vile mwanamke kuwa na maradhi ya tumbo mara kwa mara, hii nayo huwa inapelekea kubadilisha mfumo mzima masala ya ada yake. Lakini vile vile pamoja kwamba tunafahamu anna qita'a ar-ridaa, ya kwamba mwanamke kuacha kunyonyesha vile vile kad ghayyara ahyana shakla durati alhaidhiya, hali hii pia huwa inabadilisha mfumo wa ada ya mwanamke. Yani haya ni yote tuliyoyataja ni katika mambo ambayo kwayo huwa yanabadilisha mfumo wa ada ya mwanamke. Sasa mwanamke ada yake inapobadilika ni lazima awe na utaratibu wa kujisoma, imebadilika imekwenda katika tarehe zipi, ili awe na taaluma na maarifa ya kuweza kujua namna gani huyu mwanamama Anaweza kufanya ili kuweza kufahamu vizuri za masiku gani kwake ni masiku ya neema na ni masiku gani kwake ni masiku tasa, ili tupate natija ya kufanikiwa kupata kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna swali hapa pia. Je, ujauzito unaweza ukadumu katika tumbo la mama kwa muda wa masiku mangapi kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume? Inaitwa mauidul wilada, muda wa kuzaa. Nasema fatratul hamli, muda wa kuzaa, tamtaddu ila 40 usbu'an, inafikia takriban katika muda usiopungua wiki 40. Yani mwanamama toka siku aliyoshika ujauzito mpaka siku anajifungua takriban ni kwa muda wa wiki 40, na hii ni sawasawa na masiku 280. Na hii inakuwa min awal fi akhiri durati shahrin shahria, inakuwa ni katika mwanzo hadi mwisho wa masala ya mzunguko ule wa mwezi wa kina mama kuingia katika ada yao. Mawani'ul hamli, bimaana viziwizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli, bimaana vizuizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika swala zima la tendo la ndoa.
Kwa hiyo ndugu zangu, katika hali kama hii hapa inaweza ikaongezeka wiki moja au ikapungua wiki moja pia. Ni katika mambo ambayo yanaweza yakajitokeza katika maswala mazima katika kuelekea swala la uzazi au kujifungua kwa mwanamama. Na miongoni mwa wanachuoni, ukimsoma Dr. Ahmad Muhammad Mutawal pia anasema kwamba mimba inaweza ikazaliwa takriban katika muda usiopungua masiku 266, na hii ni baada ya huduthi al-ikhsabi, ni baada ya siku ile ya kuanza sasa kurutubishwa kwa lile yai kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali sasa ni nini mawani'ul hamli? Je, ni vitu gani vizuizi vya mtu vinavyoweza kumzuia kufikia kupata ujauzito, ili tujiepushe navyo, ili tuweze kuona namna gani watu wanaweza kupata natija ya kupatikana kwa watoto, ili tuweze kunufaika kwa dua njema ambazo watakuja kutuombea watoto wetu walio wema kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mawani'ul haml, vizuizi vya mimba. Ukimsoma mwanachuoni Dr. Muhsin Uqail na ukienda kumtazama bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, lakini pia hata ukimtazama bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim Al-Jawziyya, naye amesema kwa uzuri katika masala haya. Lakini kadhalika bila kumsahau Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, naye ameeleza vizuri sana katika haya. Lakini kadhalika nitamnukuu bwana chuoni Abdul Fattah katika kitabu chake Aljinsu baina arrajuli walmar'a, naye ameeleza kwa ufasaha zidi ya mawani walhamli na namna gani mtu anaweza kujiepusha nayo, au ni vipi mtu anaweza kupata natija, kupata nusra dhidi ya masala ya mawani haya, ili naye afanikiwe kufanikiwa natija ya kupatikana kwa watoto. Mawani walhamli kathiratun, viziwizi vinavyoweza kumzuia mtu kufanikiwa kupata watoto ni vingi mno. Minha, miongoni mwake taqallusul udhu tanasuli, ni kusinyaa kwa viungo vya uzazi. Iwapo kama viungo vya uzazi vitasinyaa, ni moja katika vizuizi vya ujauzito, mimma yamnau kulli al-ittisal al-jinsi. Hali hii itapelekea kuziwia lile tendo zima la ufanyaji wa tendo zima la masala ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hii itapelekea kupata maumivu kwa mwanamama, maumivu ambayo la tastatiu tahammulaha, hawezi kuyavumilia hayo maumivu fi kulli waktin, katika nyakati zote. Muda wowote mtu anapokuwa akidili na mkewe, basi hakuna atachokuwa akihisi mkewe isipokuwa ni maumivu makali. Ni moja katika vitu vinavyoitwa taqallusu udhu tanasuli, kusinyaa kwa viungo vya uzazi, ambalo ni hatari, ni tatizo ambalo linaweza likapelekea huyu mwanamama au mume na mke huyo wakashindwa kupata natija ya kufanikiwa kupata kwa watoto. Nini afanye mtu huyu? Ndio jambo ambalo nataka nilielekeze kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana nikasema ushike peni na karatasi na uwe makini katika kunukuu pointi muhimu ambazo kwazo huenda Mwenyezi Mungu atakujalia neema na faraja katika haya ambayo tunayoyafikisha katika siku hii ya leo. Ndugu zangu, hili ni jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili katika mawani'ul hamli, vizuizi vya ujauzito, yakunu hajmu albadhri kabiran, ni kuwa kile kiwango cha badhri kwa mwanamama. Badhri ni sehemu ambayo inayopatikana juu kidogo katika sehemu ya pacha ya mpasuko wa sehemu muhimu ya kina mama. Hapa nieleweni watu wazima, nakusudia naeleza maneno magumu kidogo ili nyinyi mtakuwa ni mwenye kunielewa. Sasa sehemu ile ikiwa ni kubwa mno, yudayiqu rajula waqta aljimaa, kwanza sifa yake huwa inamletea madhara mwanaume wakati anapokuwa katika sala zile zima la masala ya muasharatul jinsia. Hii ni moja katika vizuizi vya ujauzito. Cha tatu ni sigharu rahmi, yani kizazi kuwa kidogo mno na shingo la mdomo wa kizazi kuwa lembamba mno, pia ni moja katika vizuizi vya mimba. Au na zile qanatain, Yani vile kanataini za mwanamke katika uzalishwaji wa mayai zikazalisha mayai ambayo ni madogo mno kiasi ambayo mayai yatakayoshindwa kurutubishwa. Ni moja katika vizuizi vya mimba ambavyo vimeelezwa na bwana wakubwa hawa, lakini pia Bwana Mtume ametoa njia sahihi ya kuweza kufikia natija ya kufanikiwa kupata kwa watoto, ambayo punde tu insha Allah nitaielekeza ili kila mmoja aweze kufuatia utaratibu huo kwa idhini ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na salama na saada na mafanikio katika yale ambayo tunayoyataraji. Kitu cha nne, qisarul mahbal, ni mwanamke kuwa na virgin ndogo, sehemu ya kike kuwa ndogo, au dhiqu fi futhati almahbaliya, au kuwa inabana mno, tamnau luluju fi, ambayo inaweza kuzuia huyu mwanamume kuingia katika mustawa unaotakiwa. Ni moja katika vitu ambavyo kadhalika vinaweza kutengeneza kwamba kusababisha mawaniul hamli, vizuizi vya ujauzito, na mtu akahangaika kupata kwa watoto ikawa ni mtihani kwake. Kitu cha tano, tulu dhakar, ni mwanamume kuwa na sehemu zake za kiume kuwa kubwa, mimma yajaluhu yastadimu biunuqi rahmi, hali hii inaweza kupelekea kugonga katika sehemu ya shingo la kizazi. Wayusabibu lilmar'ati alaman adhima, na ikamsababishia mwanamke kuwa na maumivu makali mno. Waqad yatasababu fi mauti almar'a, hali hii inaweza kumpelekea kifo cha mwanamke. Idha hawala arrajul idkhala dhakrihi, kama mwanamume atang'ang'aniza katika kufanya suala hilo katika hali ya namna hii, hii itampelekea mwanamke kuhisi maumivu makali na hali ambayo itapelekea pia kuwa ni moja katika vitu ambavyo vinaweza kuzuia mwanamama kufanikiwa kupata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ilam, fahamu ya akhi, anna tula almahbal, ya kwamba urefu wa sehemu za kike inda almar'ati, kwa mwanamke, yatarawahu, ili aweze kupata raha na kustarehe katika masala mazima ya sala la ndoa, basi adatan, kwa kawaida huwa linakuwa ni 8 sentimetrat ila 10, 8 tu 10 sentimetrat, ni kuanzia sentimita 8 mpaka sentimita 10. Yani huu ndio urefu wa mahbali ya mwanamke ambayo kwayo atasikia raha na kwayo itakuwa ndiyo imekaa katika mustawa uliokuwa mzuri, ni sentimita 8 mpaka sentimita 10. Ikizidi hapo basi ni mushkil adhima ambayo pia inaweza kusababisha kuwa ni moja katika mawani alhamli au vizuizi vya ujauzito, ambayo inatakiwa tuyaeleze haya kwa ufasaha kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili ipatikane natija kufanikiwa kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la sita, yakunu almahbal shadidu littisaa, moja katika vizuizi vya mimba ni huyu mwanamama kuwa katika sehemu zake shadidu littisaa, bimaana zimetanuka mno, pana mno, ni moja katika vizuizi vya mimba. Mimma yufqidu almar'ata ladhata alitisali aljasadi, hii itamzuia mwanamama kwanza kutaladha, kupata raha ya ndoa yake. Kwanza atakuwa mwanamama huyu hana raha ya ndoa yake, lakini hali hii itapelekea yuhrimuha mut'ata ihtikaki jawanibi almahbal, na itazuia ladha kukosekana msuguano hafifu hafifu baina ya sehemu ya kuta za mahbal ya mwanamke. Hali hii vile vile itapelekea huyu mwanamume zile sail, bimaana mbegu za kiume kuzipeleka katika hanaya almahbal. Hanaya almahbal ni sehemu zile katika sehemu za kike ambazo mbegu hizo zinakuwa haziwezi kwenda ndani ya kizazi, bali mbegu hizo zitarudi nje na zitatolewa kwa haraka zaidi, ndio hanaya almahbal. Kwa hiyo hali hii itapelekea hali ya namna hiyo, mbegu zile zitapokuwa zinaingizwa katika sehemu ya hanaya almahbal, basi zitatolewa nje badala ya kwenda katika sehemu ya rahmi ya kizazi. Ni moja katika vitu vinavyoitwa mawaniul hamli, viziwizi vinavyomsababisha mtu kutofikia katika malengo ya kufanikiwa kupata kwa mtoto. Kitu cha saba, ujudu ifrazatin hamidatin sam, ni kupatikana asili ya majimaji yenye sumu au majimaji yenye chumvi kali au majimaji yenye asidi haula rahmi, ambayo yatakuwa yamezunguka katika sehemu ya kizazi. Ni moja katika vizuizi vya mimba ambavyo pia vinaweza vikamkuta mtu, na haya ameyafundisha Bwana Mtume Muhammad namna ya kuweza kujinasua kuondokana na madhara kama hayo ili kupata natija ya kufanikiwa kupata kwa watoto kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba tunasema ni kupatikana kwa asili ya majimaji yenye sumu au majimaji yenye chumvi kali au majimaji yenye asidi ambayo yatakayokuwa yamezunguka kizazi, dakhila almahbal. Lengo la haya maji ni nini? Mimma yaktul, yatakuwa yanaua alhayawanati almanawiya, wale chromosomes, mbegu za kiume zitakuwa zinauliwa haraka mno lirajul athna alqadhfihi, pindi tu zinaporushwa zile mbegu katika sehemu ya mahbal, katika sehemu ya mahbal ya mwanamke, basi yale maji maji yanashambulia zile mbegu za kiume Na yanaziua zile mbegu na zinatolewa haraka sana. Ni moja katika vitu ambavyo vinaweza kusababisha mawaniul hamli, vizuizi vya ujauzito kwa wale ambao wana ndoa, ambao waliofanya ndoa kwa lengo la kutaraji biidhnillah kwamba wanaweza wakapata watoto. Moja katika vizuizi ni hivyo, nami nitaelekeza kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume nini mtu anaweza kufanya ili kuepukana na vizuizi kama hivyo. Kitu cha nane, kuna kitu kinachoitwa ujudu rahmin mazdujin, ni kupatikana kwa kizazi kilichoelekea imma kushoto au kimeelekea imma kulia, au kizazi kilichoelekea mbele au kizazi kilichogeuka, ndiyo mazdujun. Sasa kizazi hichi pia kinaweza kumsababisha mtu kwa muda mrefu mno asifanikiwe kupatikana kwa watoto, haswa anapokuwa mtu huyu afahamu nini afanye katika yale alifundisha Bwana Mtume Muhammad. Kitu cha tisa, irtikha arbitati rahmi la tashuddu ila alqanatain, ni kuregea kwa misuli ambayo hiyo inazuia kizazi. Inaporegea hiyo misuli ambayo ndiyo imeshikilia kizazi, fayasbahu rahmu ghairu thabitin, hali hii itapelekea kizazi kitakuwa si madhubuti, hakina uwezo wa kuhimili hata uzito. Ndio pale utaona mwanamama anashika ujauzito, baada ya muda kadhaa unatoka ule ujauzito. Ni moja katika vitu vinaitwa mawaniul hamli au vizuizi vya ujauzito ambavyo mtu akiwa na tatizo kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini cha kufanya ili kupatikana natija ya kupatikana kwa watoto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha 10, taqallus qanatul falub, ni kusinyaa mirija ya folap, fatamna tasalsul albuwaidat, hali hii itazuia kupenya kwa yale mayai, kupita kwa yale mayai kutoka katika sehemu ya mabidh, sehemu ya uzalishwaji wa mayai kuja katika sehemu ya kusubiria kurutubishwa, itazuia kutofika kwa hayo mayai katika sehemu ya rahmi. Hali hii ni moja katika hali inaitwa mawaniul hamli au vizuizi vya mimba. Mawaniul hamli bimaana vizuizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli bimaana vizuizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika swala zima la tendo la ndoa.
Sasa kuna vitu vinavyoitwa al-uqmu inda rijal, utasa kwa wanamume, na nipo mahala ambapo nakusudia nimalizie mada yangu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zangu, wapo miongoni mwa wanamume ambao wana matatizo ya uqmun au utasa au ugumba. Maana matatizo haya tumekuwa tukiwatuhumu sana wake zetu, tukiwatuhumu sana wanawake kwamba wao ndio hawazai. Tena inatokea mtu inafikia mahala na mtukana na kumdhalilisha mkewe, kumbe wakati mwingine matatizo yanawezekana yakawa yapo kwake mwanamume pasipo kujitambua kama yeye ni miongoni mwa watu wenye matatizo. Moja katika masuala yanayosababisha ugumba kwa wanamume, yakunu min fuqdani alhayawanati almanawi. Inawezekana mwanamume akawa zile nutfa, mbegu za kiume anazo, lakini ndani ya hizo mbegu zinakuwa hazina zile chromosomes, maana vile vimelea jurthuma wale wanakuwa hawamo katika zile mbegu za kiume, au wujuduha mayita, au yakawa chromosomes au wale vijimelea vile vikawa vipo katika sehemu ya mbegu za kiume, lakini vikawa vimekufa, si hai, yani vipo vimelea lakini vimekufa, havina uhai, au maridhan, au vikawa vina ugonjwa, la hayata fiha, havina uhai wa kudumu au uhai wa kuendelea. Ni moja katika mambo ambayo mwanamume anawezekana akawa anazo mbegu za kiume, lakini zile mbegu zikawa ndani yake hazina jurthuma. Lakini kama zinayo jurthuma, inawezekana zina jurthuma ambao wamekufa, au zina jurthuma ambao wana maradhi ambao hawana uhai wa kuendelea. Hii ni moja katika vitu vinavyoitwa al-uqmu inda rijal, ni utasa kwa wanamume. Sasa usimtuhumu tu mkeo, bali na wewe inatakiwa ujitazame kwa kina na kwa uzuri mno, ili kuhakikisha kwamba kuona huenda matatizo haya ukawa nayo wewe. Nini cha kufanya kwa mtu huyu? Pia inshallah tutaelekeza dakika chache baada ya kufahamu matatizo haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ugumba kwa wanaume, wujuduha hayatun. Wanawezekana mwanaume akawa na mbegu katika mbegu za kiume zikawa zimetimia, hazina matatizo yoyote, lakini la yastatiu arrajulu idkhalaha ila arrahmi, lakini mwanaume akawa hawezi zile mbegu kusababisha kuwa zikaenda zikaingia katika sehemu ya mabidh, katika sehemu ya yai ambalo liloiva lilokaa likasubiria mbegu za kiume. Kwa nini? An yakuna aninan, kama mwanamume kuwa na maradhi anaitwa anin, Anin maana yake ni faqada alqudrata ala intisab, maana yake ni mwanaume akashindwa, yani ule uume wake ukashindwa kusimama kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Ni moja katika vitu ambavyo vinasababisha ugumba kwa wanamume. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu takriban vitu vitano vya msingi ambavyo vimeelezwa na mwanachuoni Muhsin Uqail katika kufuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwanamume kuna vitu vya msingi mno, na hii tutakuja kuzungumza katika mada yetu, kwa nini wanamume wengi ambao wamepoteza quwwatul jimaa, nguvu za kiume, kwa sababu kuna vitu vitano. Kuna kitu kinachoitwa khusia, nyinyi katika lugha zetu mnaita testes. Kuna kitu kinachoitwa barbakhin, katika lugha zenu nyinyi mnaita epididymis. Kuna kitu kinachoitwa huwaisala, katika lugha zenu nyinyi mnaita seminal vesicle. Kuna kitu cha tatu kinachoitwa almutha, katika lugha zenu nyinyi mnaita prostate. Alafu kuna kitu kinachoitwa alqadhid, nyinyi mnaita penis. Ni moja katika vitu muhimu vitano ambavyo hivi vimeelezwa na wanachuoni wakubwa, nami nitanukuu machache tu, lakini haya nitayazungumza katika mada inayokuja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni ninyi kufuatilia sana masomo yetu, kufuatilia darsa baada ya darsa, biidhnillah mtajifunza vitu vingi na mtapata nusura dhidi ya mambo mengi ambayo huenda yangetusibu. Kwa hiyo mwanaume anaweza akawa na nutfa, mbegu za kiume nzuri kabisa, lakini akashindwa kuzipeleka zile mbegu katika sehemu ya kizazi, kama vile kuwa anin. Kwa maana kuna baadhi ya wanaume maumbile yao yanakuwa hayakai katika hali nzuri katika kuliendea jambo husika, lakini wakati huo huo kwamba maumbile yao hayakai katika mustawa unaotakiwa, lakini wakati huo huo mtu huyo akamaliza, anamaliza haja zake katika hali ambayo uume wake haujakaa katika mustawa unaotakiwa. Sasa hii huyu inaitwa ni moja katika hukumu ugumba au utasa kwa wanamume. Lakini kitu kingine irtikha ni kutanuka kwa misuli katika sehemu maalum za kiume. Kwa ile misuli inapotanuka, fayakdhif bisaili utbatul mahbal, atajikuta huyu mwanaume kabla anapotaka kuanza kula tu kile chakula, basi zile mbegu zake au ile haja yake anamaliza pale anapogusisha tu, hapo hapo tayari ameshamaliza haja yake. Maana yake atamaliza haja yake karibu kabisa au katika mlango wa sehemu ya kike. Hali hii itapelekea kutofanikiwa kupata kwa watoto, na hii inaitwa kitaalamu al-uqmu inda rajuli, maana yake ni utasa au ugumba kwa wanamume. Lakini ndugu zangu, haya ni katika machache tu miongoni mwa mengi ambayo yanaweza kumsababisha mwanamume akashindwa kufanikiwa kupata kwa watoto. Lakini kuna swali la kujiuliza, na ambapo ndipo namalizia mada yangu katika mawani'ul hamli, vizuizi vya mimba, nini alama zake? Hapa mtu anaweza kajiuliza, anataka kujua alama zake ili labda ajinusuru au ili labda aone namna gani anaweza kufanya ili kupata natija katika yale ambayo alisemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 30 katika aya 21. Sasa anaweza mtu akataka kujua dalili zake katika mawani'ul hamli, alamatu, yana alama. Cha kwanza kabisa, burudatu fil farj, kuna ubaridi katika sehemu za maumbile au sehemu za kike. Yani kama mwanamama atakuwa na baridi katika sehemu za kike, moja katika dalili zitakazosababisha kujua kwamba yeye amesibiwa na madhara ya maswala ya mawani ulhamli, idha jaaha alhaidhu, alama yake yanapotaka kuingia katika hedhi yake, tashtaki biwaj'i surratiha, huyu atakuwa na maumivu makali sana katika sehemu ya kitovu chake na chini kidogo ya kitovu atahisi maumivu makali. Hii ni moja katika dalili inamfahamisha kwamba mwanamama huyu ana tatizo la mawani ulhamli, vizuizi vya mimba, hasa ana tatizo la ubaridi katika sehemu ya kizazi chake. Ni moja katika hatari iliyokubwa zaidi, na ndio utaona miongoni mwa wanawake wengi amefanikiwa kupata mtoto mmoja, sasa anatamani kupata mtoto wa pili, miaka inakwenda hafanikiwi. Ni moja katika vitu vinavyoitwa burudatu fil farj, ni ubaridi katika sehemu ya farji. Alama yake huyu mwanamama utaona ya kwamba anapoingia au anapotaka kuingia katika ada yake atasikia maumivu makali katika sehemu ya kitovu chake au chini ya tumbo lake. Jambo la pili, inqilabu fi rahmi, ni kizazi kugeuka. Kama mwanamama kizazi chake kimegeuka, anapojiwa na hedhi yake, idha jaaha alhaidhu, hedhi yake inapomjia, tashtaki biurqi zaidin, atakuwa anahisi maumivu ya misuli, lakini kadhalika atakuwa anatokwa sana na jasho. Hii inamfahamisha kwamba mwanamama wa namna hii kizazi chake kimegeuka. Sasa afanye juhudi ya kujua kimegeukia kushoto au kulia au kimetazama mbele au kimekaa katika mfumo wa hali ya aina gani, ili natija ya kupatikana kwa watoto iweze kupatikana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona mtu amepata watoto wawili watatu, Lakini anatamani kupata watoto, inakuwa mtihani. Au mwingine hajapata kabisa na anatamani angalau apate hata mtoto mmoja, kwake inakuwa ni mtihani. Ni moja katika masala haya, cha msingi kufuata taratibu katika yale ambayo tunakusudia kuyafikisha. Cha tatu tunasema lahmu zaidi fi rahmi, ni nyama iliyozidi katika sehemu ya mfuko, katika sehemu ya kizazi. Hii nayo idha jaaha alhaid, mwenye tatizo hilo ni yule ambaye inapomjia hedhi yake, tashtaki biwaj'i dhahr, huyu atahisi maumivu ya mgongo, mgongo utakuwa unamuuma sana. Hii inaonyesha lahmu zaid fi rahmi, ni kiziada ya nyama katika sehemu ya uzazi, itamsababisha mtu kuwa anapotaka kuingia katika hedhi yake atakuwa anahisi maumivu makali kabisa ya mgongo. Ni moja katika vitu hatari ambavyo vinaweza kumsababisha mwanadamu kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinaitwa rihun aswadun, harufu au rihun aswad bimaana rihun nifasi, ni moja katika madhara ambayo mwanamama kama atampata madhara haya yanaweza kumsababishia madhara afuatayo na dalili zake. Idha jaaha alhaidhu, anapojiwa na hedhi huyu, tashtaki biwaj'i alafkhadh, huyu atakuwa na maumivu makali kabisa, maumivu ya mapaja. Ndio katika sehemu za mapaja atasikia mapaja yanakaza, yanashika mno, atakuwa na maumivu makali. Ni moja atakumfahamisha ana mawani'ul hamli, vizuizi vya ujauzito, lakini hasa ana kitu kinachoitwa rihun nifas. Ni moja katika mambo hatari ambayo kwayo yanaweza kumsababisha mwanamama akashindwa kupata kwa watoto. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanikiwa kupata watoto, tena watoto waliokuwa wema ambao biidhnillah watakuja kuwa ni watoto wenye natija kwetu katika tukiwa hai na baada ya kuondoka kwetu katika maisha haya ya dunia. Kitu cha tano, ma'u baridin. Tunaposema ma'u barid maana yake ni balghami fil farj, ni kutengeneza mfumo wa maji maji, tena maji maji yanachuruzika katika sehemu za uke. Pia ni moja katika dalili za mawani'ul hamli, ya vizuizi vya ujauzito. Dalili zake ni nini? Idha jaaha alhaidhu, mtu huyo anapojiwa na hedhi, tashtaki biwaj'i adhaiha, atasikia maumivu katika sehemu ya maungio yake, mikono itakuwa inauma, miguu itakuwa inauma, atajihisi mchovu kupita kiasi. Ni moja katika miongoni mwa mambo ambayo tunaita mawani'ul hamli, ya vizuizi vya ujauzito. Ukijiona upo katika hali namna hii, fahamu wewe umesibiwa na moja katika madhara haya. Inatakiwa uwe mtu muhimu, makini na mahiri katika sala hili, ili uweze kujinusuru dhidi ya matatizo haya. Kitu cha sita, maun asfar, ni maji ya njano. Yani mtu anaweza kuwa anatokwa na maji ya njano. Tashtaki idha jaaha alhaidhu, mtu huyu dalili zake anapoijiwa na hedhi, wa inda alfaraghi minha, na wakati anapomaliza katika hedhi, biwaj'i rasiha, huwa anahisi maumivu makali ya kichwa. Anapoingia na anapotoka katika hedhi atahisi maumivu makali ya kichwa. Ni moja miongoni mwa madhara yanayoitwa mawani'ul hamli au vizuizi vya ujauzito, ambavyo pindi utapojiona fahamu na tatizo la maun asfar ambayo imekusibu. Lakini kitu cha saba ni aqir, ni ugumba au utasa. La yatiha alhaidhu, mtu huyu huwa hapati hedhi abadan katika maisha yake mazima. Mawani'ul hamli bimaana vizuizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika sala zima la tendo la ndoa.
Mawani'ul hamli bimaana vizuizi vya ujauzito, wa ladhatul jimaa, na ladha katika swala zima la tendo la ndoa.
Nini cha kufanya katika haya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema likulli da'i dawaun, maradhi yote yana dawa zake. Akasema fa idha usiba dawau da'i baria biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Akasema ya kwamba yanapopatiwa dawa ya maradhi husika, basi mtu atapona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kuelekeza masala haya ya msingi, na wewe ndugu yangu Muislamu mahala ulipo, naomba fata utaratibu katika haya tunayoyaelekeza. Mashallah, nimewahi kupigiwa simu na mtu mmoja ambaye alifuatilia sana darsa zangu katika ardhi ya Belgium. Anasema alifuatilia sana darsa hasa katika masala tuliyozungumza katika masala ya ujauzito, yani namna gani mtu unaweza kumpata mtoto wa kike au wa kiume au pacha kwa mujibu wa Qur'an. Yani wewe unaweza kuhiari kwamba wakati huu unataka mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume au pacha, tena pacha wa aina gani, pacha wa kike tupu au wa kiume tupu au wa kike na wa kiume. Je, au kama unataka upate mtoto anayefanana na wewe baba au mama, tukaelezea kwa utaratibu. Basi yule mwanamama alifuata utaratibu kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu akamjaalia akafanikiwa kupata watoto. Alikuwa akihitaji watoto wa kiume pacha wa kiume tupu, amefanikiwa kupata pacha wa kiume tupu kwa kufuata utaratibu ule ambao tulikuwa tukiueleza. Basi inshallah nikapokea zawadi alhamdulillah kutoka kwake baada ya kuwa amefuata utaratibu wa masomo haya. Kwa hiyo nawe hapo ulipofuata utaratibu wa masomo haya utaona natija katika yale ambayo tunayoyakusudia. Cha kwanza, dawau bardi burudatil farj.
Dawa ya mwanamke ambaye anasumbuliwa na masala ya ubaridi katika sehemu ya farji yake, ambaye tumesema huyu akiujiwa na hedhi yake anakuwa na maumivu makali katika sehemu ya tumbo, hasa katika sehemu ya kitovu. Utafute khardal, kadhalika na sufa nyeusi pamoja na maziwa. Hizi unazitengeneza vizuri, alafu kisha baadaye unazichemsha, alafu unatumia kwa kunywa takriban kwa muda usiopungua masiku 16 biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa ukiwa na tatizo hilo, na ni sababu ya Mwenyezi Mungu kujalia kufanikiwa kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitu chengine, dawa inqilabi rahma, kwa wale wenye matatizo ya kugeuka kwa ipatikane sufa nyeusi pamoja na qarnafil na asali ya nyuki. Basi hii kadhalika tengeneza vizuri, alafu mtu huyo atumie kwa kunywa takriban kwa muda wa masiku 21. Hii itakuwa ni sababu ya kurejesha kizazi kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kitu kinachoitwa dawaul kwenye matatizo ya balghami katika ya sufa nyeusi na sufa nyeusi, lakini kadhalika aweke katika maul na maji ya uvuguvugu. Lakini katika baadhi ya vitabu atumie na kamun abia na habat soya katika muda wa masiku 29, la itakuwa ni sababu kufanikiwa kupata natija kupatikana kwa idhini ya Allah subhanahu. Kuna dawaul ma'il asfar, dawaul ma'il asfar mwenye tatizo hilo, thaumu apate thumu, ud na qana asal wazai albid, apatikane kadhalika vizuri masiku 19 biidhnillah, itakuwa ni sababu ya mtu huyu kufanikiwa kupatikana kwa idhini subhanahu. Waislamu, katika hali nipeni tu taarifa ya kwamba tupo katika hatua za mwisho kabisa